Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuikamilisha surati Al-A'la. Kwa hivyo surati inayofuatia ni Surat Al - Ghashiyah, kwa jina Surat Al - Ghashiyah, kwa jina jingine Hal Ataka Hadithu Al - Ghashiyah. Sura kwa itifaki maulama wote ni sura makia iliyoteremka Maka. Kwa mpangilio wa Qurani ni sura 88. Kwa kuteremka ni sura ya 67. Kwa hivyo bado katika Maka. Ukitizama katika juzu amma, kuanzia amma yatasaalun mpaka kul a'udhu birabbin nas, ziko ngapi sura? Sijui kama 34, sijui tatu tu katika hizi ni sura madania, lam yakun na idha jaa na nafikiri Zilzal labda. Zobakia 31 zote kutoka Makka, na sura aya za Makka kama unavyoziona kali fupi fupi, aya zake fupi, kwa sababu unapotoa oda, unatoa amri daima kwa maneno machache. Ama kuna mtu anaeleza tu kwa marefu na mapana, anakwenda tu, basi hamu ya kuzungumza, anataka kufikishia maalumati mengi. Ndio kwa maana tunaona sura madania zote kutoka Al-Baqara, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maida, zote ni madania, kwa sababu zile watu ghars iman, kuzika imani katika moyo, kutia imani ikakaa katika moyo inahitajia amri kali kali, kumjua Mwenyezi Mungu, ukali wake, uwezo wake, nguvu zake, kudra yake. Yeye ndo mudabbir kila kitu, yeye ndo mmoja peke yake, hana mshirika, hana nini, hana moto na hana pepo, hana nini amal. Kwa hivyo yote haya yanakuja katika nini? Katika sura za mwanzo. Moto na mwelezeo wa moto, ukali wake, pepo na starehe zake, haya yote utakuta katika sura Makia. Namna ya kuishi, namna ya kukaa na wenzako, namna ya kukaa familia iwe vipi, mambo ya ndoa, mambo ya talaka, mambo yani haya yote yanakuja baadaye, ghazawati, vita na nini, yote yanakuja baadaye katika sura nini, aya za madania. Na zitakuwa refu, unakuta aya peji nzima, aya dain, aya deni katika sura al-Baqara. Alladhina amanu idha tadayantum bidayn ila ajalin musamma faktubuhu ila akhir aya, peji kamili. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa maelezo, ndo katalogi yetu, tunambua namna gani vya kuishi katika maudhui mbalimbali, katika nini, mazingira mbalimbali, tunahitajia urefu. Lakini sura hizi moja kwa moja, Al-Qari'a, mal-Qari'a, wama adraka mal-Qari'a. Siku nini, unajua siku ya Kiyama vipi, yauma yakunu nasu kalfarashi almabthuth, watakun jibalu kal'ihni almanfush. Hatuwataka kuelezea Al-Qari'a sasa hivi, lakini nasema kwamba hizi sura ni fupi, na utaikuta Ghashia inaelezea habari ya siku ya Kiyama, na habari zake zinaelezea namna gani watu wa peponi watakuwa vipi, watu wa motoni vipi, chakula chao vipi, halafu wanakuleta katika uzingatie namna vitu vilivyoumbwa. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir, dhakkir ya Muhammad, waambie wewe kazi yako idhakir, unataka kuamini hataki zawati yetu, inama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Inshallah tutaelezea baadaye tunapokuja katika aya hizi, lakini kwamba hii halataka hadithu Ghashia ni sura makia, na mfano wake ni mfumo wa kufikisha maaluma kwa mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia mfumo huu, hal ataka, hal ataka. Na kabla yake tumeona hal ata ala linsani, hapana naambwa Mtume Muhammad hal ataka hadithu ghashia, je, imekujia imekufikia? Sio kwa anaulizwa una hakika imekufikia hujakufikia, la, Mwenyezi Mungu anajua, lakini kufikisha habari ilikuwa muhimu au kusisitiza ukweli wa jambo hili, takrir, au kuonesha nini, namna gani muhimu wake, tashwiq, kumpa shauq, yani kumtia hamu Yatakuja huja mfumo wa maswala. Wakati mwingine unakuta swala kama alam tara, hujaona. Anamuuliza Mtume saa salam, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni namna gani Mola wako alivyofanya kwa watu wa tembo? Mtume saa salam hajazaliwa bado, au sio? Kazaliwa mwaka ule, ndio mwaka amul fil unaita mwaka wa tembo, walipotaka Abraha ibn Ashram alipotaka kuja kuiteka Maka na kuivunja Alkaaba ili watu waende kuhiji katika kanisa lake alilojenga kule Yemen, Qulais. Lakini kisa kile maarufu namna gani tena Babeli walivyokuja wakapiga jeshi lote likawa kama majani yalikaukiana, kaasfi maakul. Halafu pale umeona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Baada ya dakika ile, kila Mkureishi akaenda katika msafara wake, akifika njiani, kundi la nani wale Makureishi? Sije ndege wakashuka. Tena Babeli wanaogopa, wanaogopa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ametetea jambo kama hili, tukio kubwa kama hili. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakuwepo, ndio mwaka aliozaliwa, alama kubwa amezaliwa lini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwaka 570 AD. Lakini kwa nini mwaka nini? Amul Fil inaitwa maarufu, tukio la mzinga Alhamisi, mzinga ya Jumapili. Zamani wazee wetu walikuwa wakikumbushana kwa wakati gani? Mzinga wa Jumamosi, ule mzinga wa Jumapili. Baada ya tukio kubwa mapinduzi, kabla mapinduzi, baada ya mapinduzi, nafahamika mwaka gani 64 na kabla baada, sio kadhalika. Amul Fil mwaka tembo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipoambiwa Mtume hajahudhuria, hajazaliwa, alam tara, hujaona kaifa faala rabbuka, vimefanya. Kwa sababu tukio hilo kila mmoja analijua, kila pahala linajulikana, hata kwamba yule asoona basi kama kaona. Na hivi ndivyo walivyotokea kwa jambo lolote lilokuwa jambo ambalo linakuwa lina umuhimu katika jamii. Ukitazama vita vilivyotokea tokea baada ya kuhamia Mtume Madina, ghazawati Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Badr, Uhud, Ahzab na vita vingine vyote hivi, wanakuja wale baada ya masahaba kufariki, wakaacha watoto wao tabiina, wakawa wanakaa katika vikao vyao katika Masjidi Nabawi. Hapa kakaa watu wanazungumza habari ya maghazi, vita, hapa wanazungumza habari ya fiqh, hapa wanazungumza habari ya sira, hapa wanazungumza habari ya tafsiri, hapa wanazungumza vikao katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, wakawa kila mmoja anatoa habari. Anakuja mzee aliyehudhuria miaka 30 katika vita, amepigana mpaka wakati wa masahaba, anakuja anamsikia mtu ambaye kazaliwa baada ya kufa kwa Mtume, si sahaba, si aliyeshuhudia vita, anaelezea vita vya Badri kwa ukamilifu yalivyotokezea. Hata yule aliyehudhuria sasa, mimi mwenyewe nimepigana katika vita vile, lakini siwezi kuelezea yote yaliyoweza. Kwa nini mtu hajahudhuria katika vita? Watoto wa masahaba, lakini namna gani walivyochukua details, tafasili ya mambo mpaka wanaweza kuelezea zaidi kuliko nini. Kwa hiyo wakati mwingine nakuja swala, alam tara, hujaona ya Muhammad, si lazima uone kwa macho, kuona kwa kusikia, kwa kila mmoja anazungumza, kwa kuona kwa macho, kwa akili, kwa moyo, kwa kila kitu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil. Kwa hivyo njia ya suala inakuja kama kushawik, kutia hamu, kuonesha umuhimu wa jambo, ukiri kwamba hili jambo limekuwa. Wewe sijakupa mimi pesa jana, wewe umempa hujampa, umempa sio? Lakini kumuuliza swala hivyo kama kumsuta, ikiwa atasema uongo. Hilo moja katika sababu. Inapokuja sura kama hii, hal ataka hadithul ghashia, imekuja hadithi ya ghashia. Ghashia yote kwanza pembe tutaelezea baadaye, lakini hal ataka hadithul ghashia, halafu unakuta aya nyingine katika surati Insan, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Je, haijampitikia kwa binadamu yote wakati fulani katika umri wake, katika muda wote huu, lam yakun shay'an madhkura, hajawa kitu chenye kutajwa. Alikuwa mtoto mdogo anajulikana. Sasa hivi kishakuwa nani na nani, kishakuwa alim mkubwa, kishakuwa mwenye cheo kikubwa, kishakuwa nini, lakini kabla miaka 30 nyuma, 40 nyuma, lam yakun shay'an madhkura. Sio mtu kwamba hata wakutajwa mbele ya watu wanaotajwa, sababu alikuwa mdogo, alikuwa bado hana ilmu, alikuwa bado. Tayib, shay madhkura, hata alikuwa hajajulikana, hajazaliwa, lam yakun shay madhkura. Na hii ni kumfahamisha binadamu, wewe si chochote si lolote ulipofikia hapo, lam takun shay madhkura aslan, huja chochote. Mwenyezi Mungu amekupa akakupa hichi na ipo ukafikia ulipofikia. Kwa hivyo ina Masala hal ataka hadithu lghashia, hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mfumo wa njia ya masuala si kwa ajili ya kuuliza, bali kwa ajili ya kukiri na kutia shauku na kuhimiza na kuonesha umuhimu wa jambo hili. Kuna aya nyingine, wa hal ataka hadithu, hal ataka naba'u lkhasmi idh tasawwaru lmihrab. Je, hajakujia habari ya khasmu waliokhasimiana wakagombana, walipopindukia kwenye ukuta, akaingia mpaka akaenda kwa nani? Kwa mtume nani? Daud, sura Sadi, katika sura Sadi. Akaenda akaingia ghafla, akasema la, sisi tumekuja tumegombana, huyu mimi na ndugu yangu ameniambia lete naja wako, mimi na 99 naja, yeye nao na mimi walia najatun wahida. Akaambia lete tuchanganye, tutakuwa pamoja, tufanye ushirika. Akaambia wengi, kathir min alkhulata la yabghi, wengi wanaoshirikiana wakafanya shirika wanakuwa wanadhulumiana. Taban kisa hatumo katika kisa hichi, lakini kwamba hata kisa hichi Mtume sasa hajui, lakini Mwenyezi Mungu amfikishia, amemfungulia wahi na imekuja hal ataka naba alkhasm, na kule tunakuwa wahal ataka hadithu Musa katika sura Taha imekujia kisa cha Musa wakati gani? Idh raa nara faqala li ahli mkuthu, pale alipoona moto kwanza, moto unawaka kule, mkuthu inni anastu nara, nimeona moto kule, laali atikum minha biqabas, huenda kauleni na kijinga ya moto mkapata nini, kupata joto kidogo, na mkaona njia, tukapata giza kabisa, usiku wa kiza. Kwa hivyo wahal ataka hadithu Musa, na huku unakuta katika Naziati ha amna wao, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Bimaana Mwenyezi Mungu anampasha habari hizi kwamba nini, haya mambo yaliyotokezea, kwamba imekujia habari, na inapokuja neno hal ataka hadithu, inapokuja neno kama hadithi inazozungumza, inakuwa neno kwamba manake kitu ambacho watu wanahadithiana, watu ambacho nini wanahadithiana, kwa hivyo kiko midomoni mwa watu, ala alsinati nnas. Kwa hivyo kinakuwa kitu ambacho kinajulikana na watu wengi, yani yatahadathuna nas anha. Kwa hivyo amri al-ghashia ni jambo ambalo wanazungumza sana watu. Kwa hivyo hal ataka hadithu al-ghashia, al-ghashia nini maana yake tutaelezea. Sawa. Kwa hivyo imekuja sura hii kuchambua zaidi yale yatakayotokezea siku ya Kiyama, ahwal, vitisho vilivyokuwepo siku ya akhera, na kutilia nguvu na kuthibitisha kwamba hayo yatakuwepo. Bimaana hal ataka, wakati mwingine bimaana qad ataka, imekujia. Na Mtume sasa alimsikia mmoja anasali usiku akasoma hal ataka hadithu ghashia, akasema naam jaani, naam atani. Kuna riwaya naam jaani, anajibu kila anaposikia kisomo hiki, kwa sababu kama suala Qurani inamuuliza wakati wote, na yeye anajibu naam, kuthibitisha ukweli, uhakika jambo hili. Naam. Kwa hivyo sura hii ataka hadithu ghashia alikuwa akipenda kusoma Mtume sallallahu alaihi wasallam siku za Juma na siku za Idi al-Ayad, anasoma bisabbih isma rabbika al-a'la na bi hal ataka hadithu al-ghashiya. Hizi sura mbili alikuwa akisoma. Sura hii al-Ghashiyah ambayo imeshuka kama nilivyosema, ikiwa ni sura ya 67, imeshuka baada Dhariyat. Adhariyat imeshuka kwanza, alafu ikashuka sura hii Al-Ghashiyah, alafu ikafuatia na surati Al-Kahf baadaye. Kwa hivyo Al-Kahf ni makia, Makka. Sasa wanasema nini? Wanasema hii Al-Ghashiyah, maana ghashia nini? Kufunika. Watara nasa yaumaidhin muqarranina fi al-asfal, tumesoma leo surati Ibrahim. Utaona watu wamefungwa na minyororo na pingu na nini, sarabiluhum min qatran, maguo yao yaliovishwa ya lami yanaunguza.
Sarabilu min qatiran wataghsha wujuhahum annar, wataghsha wujuhahum annar, nyuso zao zitafunikwa na moto. Alghashya, ghashya, ghashiyan bimaana nini? Kufunika, ghata. Alghashiya, ghawash. Kwa nini ghawash imetumika bijama kwa wingi wake, plural yake. Ghata, ghashia. Walaili idha yakhsha, usiku unapokuja ukafunika mwangaza wote wa mchana. Yakhsha, walaili idha yakhsha, alafu nini? Wanahari idha tajalla, inatoka nini kwa nguvu zake na nini, inatoka kwa sema, kwa nini? Kwa kuonesha mwangaza wake na nguvu zake na wanahari idha tajalla, yatajalla maanake nini? Inajitokeza kuonesha nguvu zake na kuonesha mwangaza wake na kuonesha power yake. Tajalla kama kauli maarufu nasema Allahu yatajalla fil kaun, Allahu yatajalla fil kaun. Kuna kitabu imeandikwa mambo yote anayojua yeye muallif mwandishi huyu kuhusu nini kaun, namna ilivyo mbingu na nini na nyota na kila kitu. Kitabu cha ilmu zaidi kukuonesha kukufikishia kwamba Mwenyezi Mungu huwa alladhi yatajalla, aliyetukuka na utukufu wake anaonesha katika umi. Na unaweza kusema tajalla bimaana jalal, jalal, jalla jalaluhu, sio yatajalla. Kwa hivyo laili idha yakhsha, kufunika ili ondoe usiku, ndio je nahari yatajalla, nini kufukuza na kuondoa usiku, giza ondoka, usinifunike mimi, nataka mwangaza, watu wapate nur, wapate kustarehe, wapate kuishi, wapate nini, asitajalla manake. Sasa hapa idha yakhsha, tumeona si watakhsha wujuhahum nar, kufunika, na hii ghashia itafunika kila kitu. Kwanza kuna rai mbalimbali wanasema kwamba hii ndio siku ya Kiyama, yaum Kiyama, alghashia, anataka hadithu alghashia. Kuna alosema kwamba sio kiyama. Nikimnukulu Dr. Zaghlul Najjar ambaye ni bingwa katika masala ya scientific nini ideas katika kuchambua ayat za Qur'ani zenye kuelezea mambo ya kisayansi. Huyu bwana ana tafsiri yake wakati mwingine nzuri sana, yatafaradu bihi bihadhi tafasiri, kwamba anakuwa tofauti na wengine katika tafsiri na kuelezea, lakini anakupa na watu wamesema hivi na hivi na hivi. Sasa wewe tafuta mwenyewe unaotaka. Huyu bwana anasema fassaruha ilghasha bisaa, watu wamefasiri kama ni saa, wengine wakafasarua bil akhirah, wengine wakasema ni qiyama. As-saa wal-qiyama wal-akhirah thalatha ahdath mutatalia, mambo matatu, matukio matatu yenye kufuatana na kupangana. Sasa lipi katika hilo ndo ghashia? Hapo ndo swala. Watu wakenda si ile siku yenyewe yaumul qiyama. Huyo bwana katika fikra yake ni kwamba anasema nini maana saa kwanza? Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, mtetemeko wa hiyo saa, bimaana ile dakika ya nini siku ya Kiyama, mwisho wa dunia, mwanzo wa akhira, unaporipuka kila kitu. Anasema thalatha ahdath mutatalia, kila moja maana yake. As-saa tofauti, al-qiyama tofauti, al-akhira tofauti. Naam, nasemaje Sheikh Dr. Zaghlul an-Najjar? Anasema as-saa ni lahdhat tahaddum hadha an-nizam al-kauni, lahdhat tahaddum hadha an-nizam al-kauni, ni dakika ya pale kuparaganyika na kutoweka na kupasuka pasuka hii nidhamu yote ya ulimwengu wote ulivyo, mwendo wa kila kitu kinakwenda, kimeumbwa kwa makisio yake Mwenyezi Mungu, kwa makadirio yake, kwa uwezo wake. Kila kitu inakwenda njia yake, inakwenda mwendo wake, inakwenda spidi yake, inafanya kazi yake iliyokalifishwa. Si nyota, si mwezi, si jua, si sayari, si chochote kile. Hivi vyote hivi vinakwenda na katika ardhi na kila kitu, hata mpaka hewa na kila kitu. Mwenyezi Mungu ametengeneza kila kitu.
Na akatupa picha kwamba nyinyi mnataka kujua dakika kumalizika hii zazat saa, basi akaleta sura kama tatu za kuelezea tu, hizi kaziweka pamoja karibu karibu. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat. Nidhamu ya majabali itakuwa nini, milima itakuwa nini, nyota zitafanya nini, jua litafanya nini, mwezi utakuwa kila kitu. Idha samaa nshaqat, mbingu itapasuka. Wa idha alkawakibu intatharat, itatawanyika tawanyika kawakib na nyota na sayari, kila kitu. Idha samaa infatarat, infitar mpasuko pia. Wa idha alkawakib intatharat wa idha samaa nshaqat wa adhnat rabbiha huqqat. Hizi sura tatu ukitaka mashhad ya yaum alqiyama, tizama kama unaona rayu alain, kama unaona kwa jicho lako. Idha shams kuwirat, idha samaa infatarat, idha samaa nshaqat. Idhan anasema saa, unapotokezea saa ni kuparaganyika na kuharibika na kupasuka na kutoweka. Hii nidhamu ya kauni yote ambayo wewe binadamu unaweza kuelezea kwa sheria na kanuni zilizopangwa na Mwenyezi Mungu katika mambo ya kidunia, kwa mambo ya kidunia. Kwa hivyo saa unaweza kuelezea utakavyo, ama haya mawili mengine, alqiyama wal akhirah, huyajui wala hutojua mpaka tumefika huko. Hii ndio maelezo ya nini ya huyu bwana Najjar, Dr. Najjar. Kwa hivyo kanuni ambazo tunazoishi nazo hapa duniani tunaweza kuelezea saa itakuwa nini. Tumeshakubaliana hapa. Lakini akasema alqiyama wal akhirah laha qawanin na sunan zake tofauti kabisa na duniani. Kwa hivyo mukhtalif an sunani dunya tamaman, hakuna relation kabisa. Basi chukua picha ya hapa, tazama mitetemeko inapotokezea, mipasuko ya ardhi inapotokezea, mifuriko inapotokezea, mambo kadha, miradi inapopiga kavunja huku na huku, haya yote yanapotokezea hapa duniani ni mfano mduchu wa zazat al-kubra. Inna zazat saati shay'un adhim. Lakini sasa ikiwa umepata picha hii ndogo, haya yote yatakayotokezea dogo tu hilo, huko makubwa zaidi ya huko akhira na kiyama ni makubwa zaidi. Naam, kule anasema yeye kiyama. Nini maana kiyama? Alqiyama anasema ba'thuna, kufufuliwa kwetu, min alqubur, kutolewa kwenye makaburi, kupelekwa ala ardhin jadida asahira, kama nilivyosema, faidhahum bisahira. Ardhi hiyo ni ardhi kubwa sana, inaweza kubeba wote waliotoka ulimwenguni kutoka kwa Adam na mpaka siku ya Kiyama. Mabilioni ngapi, matrilioni mangapi, makwadrilioni ngapi, Allahu alam, idadi yao ambao watakuwa wote katika ardhi hii kubwa inayobeba kila kitu, na ikawa yote imenyoka kabisa. Ardhi hii ardhi tofauti, mbingu itakuwa nyingine, ardhi nyingine. Leo tumesoma hapa katika sala yetu, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wabarazu lillahi al-wahid al-qahhar. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, siku ambayo itabadilishwa ardhi hii, haitakuwa ardhi hii ghairi ardhi nyingine, hata mbingu samawati pia tubaddalu samawati ghaira samawati, lakini kwa ufupi huwa samawati. Halafu wabarazu lillah, watakuja wahudhurie mbele ya Allah, lillahi alwahid. Tazama sifa za wabarazu liman lillah, lillahi min alwahid alqahar, ni mmoja, hakuna mwingine. Alqahar apitisha hukumu yake yote anayotaka, kila mmoja kimya. Hii ndo pale pake hasa. Ukija neno lolote katika sifa za Mwenyezi Mungu ukapachika hapo, haitokuja kama aliochagua Mwenyezi Mungu, kwa sababu sifa zile zinakwenda yantabiqu maa nini, sifat tantabiqu maa nini, ma ahwala ma ahdatha, yale yanayotokezea wakati ule. Kwa hivyo wabarazu lillahi wa naam, ardhi nyingine, mfumo nyingine, kanuni mpya, kila kitu kipya. Kwa sisi tunaambiwa kwamba hakuna kufa huko moja kwa moja, la yamutu wala yahya, au sio? Hakuna kwenda chooni, hakuna nini kwa watu wa peponi, au sio? Starehe zako wewe, pumzi zako na sio maanake starehe zako wewe mara moja ile, baada ya dakika robo saa, dakika 10, miaka 500, miaka zaidi ya hapo, ndio kama kwamba nini, dakika chache. Maanake khulud, milele kukaa humo. Kwa hivyo Nini, maumbile yatakuwa tofauti na maumbile ya duniani, matokeo yanayotokea tofauti. Kwa hivyo anasema huyu bwana, kiama, kufufuliwa kwetu kwenda ardhi mpya mbele ya haki subhanahu wa ta'ala, haya yote haya yatabeba ardhi hii, kila yanayotoka katika ardhi yetu hii na viliokuwa nje ya ardhi yetu, vyote vitakusanywa hapo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hayo yatakayotokezea hapo, na patakuwepo na pepo, patakuwepo na moto, patakuwepo samawati na ardhi nyingine baada ya kusha kuvunjwa vunjwa na kutoweka ardhi ya duniani na mbingu ya duniani. Ama al-akhira, akasema al-akhira maana yake baada ya kuwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, yaumaidhin tu'radhun, yaumaidhin tu'radhun, mtawekwa mbele ya ardhi kubwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hisabu. Al-ardh exhibition, tu'radhun, mtaletwa mbele ya nini? Ya haki. La takhfa minkum khafia, hakuna chochote kinachofichika. Sasa hii baada hapo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hisabu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mizani. Almizan walhisab walsirat walhukm, peponi peponi, motoni motoni. Wa kullu sayatajihu haithu almasir, haithu masirahu, kila mmoja atakwenda kwa mujibu wa anapostahiki kwenda. Thumma yakunu khuludun bila maut. Hadhihi hiya al-akhirah, alivyoelezea. Hii ndio nini akhira aliyoelezea Dr. Zaghlul Najjar, hii fikra yake. Kwa hivyo sasa ikuwa ni hivyo, nini alghashia? Asema naru jahannam, alghashia naru jahannam. Wengine wako nini? Asaa yaum alqiyama. Alghashia kwake yeye naru jahannam. Taleta dalili ya doktor, anasema watakhshahum nar, sarabilu min qatran, nguo zao za nini? Za lami kabisa, zaunguza na moto unaofunika. Watakhshahum nar. Kwa hivyo alghashia hiyo alghashia hata unapokuja amilatu nasiba sinafuatia, tutaelezea kwa nini ghashia inaita maana hiyo, ina fit in kwamba nini, kwamba ni jahannam na yale yalikuwa humu ndani awali yake. Naam. Na hivi ndivyo anavyosema. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah kwa leo. Hal ataka hadithi al-ghashia, tutatazama kwa wengine wamesema nini kuhusu aya hii, ili tupate picha nzuri zaidi ya kusudio la hal ataka hadithu al-ghashia. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.